Mimi ndio nimeandika. Mimi sijazaliwa, hata babu yangu ako hapa hai duniani nilikuwepo. Babu ya babu yangu alikuwa hapa duniani, zilikuwepo. Wewe na mimi tumezaliwa juzi, mpaka tunamjua Chebukati ndio tutaanza kujadili mambo yamekuwepo hii miaka yote. Mwenye anatudanganya hapa Kenya ni mmoja tu, Ibilisi. Naona kuna mtu alikuwa anangoja sana kusikia ni nani. Kama Musa Duma alikuwa amengoja. Yule anatudanganya Kenya ni Ibilisi peke yake. Msomaji, unajua mimi maadamu Bwana akasema mimi nataka kudanganya watu, maneno hao mimi nimetoka katika Qur'ani, nimetoka katika Biblia.
Na mwalimu wangu
Mimi sijakuja hapa, mimi sina intention ya kudanganya mtu hapa.
Vinamsuta ndo kwa maana
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
inasema katika 7 inasema na haki
Na jambo lingine, huyu mtume atakapokuja atatupatia habari ya haki. Mwenyezi Mungu anasema ina dina indalai alislam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini?
ni Uislamu.
Uislamu. Na ndio maana andiko hiyo katika Biblia hakuna, kwa sababu Biblia haikuja kutupatia habari ya haki. Lakini katika Qur'ani tunapata kila kitu. Mwenyezi Mungu ni haki, mauti ni haki, uhai ni haki. Kweli au si kweli?
Ni kweli mwalimu.
Kitabu iliyokuja kutuhakikishia habari za haki ni Qur'ani, na aliyokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, cheka tu.
Na hukumu,
Sasa hivi hiki kicheko itabadilika.
na hukumu mwalimu.
Na hukumu. Hukumu ya mtu anayesema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, huyo ni mshirikina motoni.
Motoni,
Mtu anayesema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, huyo ni mshirikina wapi?
motoni.
Motoni. Habari ya hukumu kaileta na kaweka wazi kama alivyotabiri Nabii Isa. Ampe tuone hiyo kicheko ilikuwa ya nini.
Sasa Ibrahimu, mimi utanidanganya. Utadanganya, sikiliza, nisikilize.
Sina mpango wa kudanganya.
Sikiliza, utadanganya. Unaona hawa wamevaa hizi kofia kofia, hizi nywele nini, hiyo kwao itawaingia, lakini kwangu iko nje. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, manake hii kitu naona ni kama tunapotezea muda tu, tunacheza mahali pamoja.
Ngoja.
Nilikuwa nataka kuuliza hapa, amesoma hii Mathayo 60 na 16:7. Yesu alipokuwa anapanda juu mbinguni akasema ataenda na atawaletea msaidizi. Kwa hivyo msaidizi alikuwa ni Muhammad.
Kwanza
Ngoja.
hiyo aya.
Jibu yes or no.
Sikiza.
Alikuwa Muhammad ama alikuwa si Muhammad?
Hiyo aya unaotaka kwamba Yesu akipanda mbinguni alisema anawaletea msaidizi, hiyo hakuna. Mpe mic. 1:9 Matendo ya Mitume.
Haya.
Unataka kubadilisha. Hapo Yesu haendi mbinguni, yuko na wanafunzi wake.
Usome hapo hapo, si wewe umesema? Si wewe umesema na ukamwambia ni Muhammad.
Mpe maiki, mpe maiki.
Si asome hapa hapa.
Mimi naenda na kauli yako kwa sababu wewe umeanza kwa masingizio ukasema nitadanganya hawa watu. Sasa wewe ukataka kuniseti niwadanganye watu kwamba haya maneno Yesu anasema akienda mbinguni, wewe ndio muongo. Maneno haya Yesu alikuwa anasema yuko nao hapa hapa duniani. Wakati Yesu anaenda mbinguni hata hakuaga. 1:8 Matendo ya Mitume.
Ndani ya 1:8 Matendo ya Mitume mwalimu, lakini mtampokea nguvu.
Hebu somee 9.
9 inasema akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
Unaona alipokuwa ameongea habari ya vile watakavyopokea nguvu za Roho Mtakatifu na nini, wakiwa bado wanamwangalia, akainuliwa,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Wakiwa wanakaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake,
akienda zake, sio kusulubiwa hiyo. Yesu alichukuliwa akaenda zake. Nyinyi ndio mnang'ang'anishanga kumweka msalabani.
tazama, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Watu wawili wakasimama karibu nao.
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Enyi watu wa Galilaya,
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
huyu Yesu sio aliyesulubiwa, aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo.
atarudi hivyo Hivyo
Mlivyomuona akienda zake mbinguni.
mlivyomuona akienda zake mbinguni. Tulia msomaji. Waislamu wangapi wanaamini na wanajua kwamba Nabii Isa kanyanyuliwa yuko mbinguni? Hiyo aya ya kweli au ya uongo? Wewe usifikiri mimi nimesahau penye tumetoka. Nimekuambia hizo vitabu zilizotangulia ukizitaka ndani ya Qur'ani zimo. Qur'ani inatuambia Nabii Isa alinyanyuliwa, hiyo tumeipata katika Biblia. Qur'ani inatuambia Nabii Isa kamtabiri Nabii Muhammad, tumeipata ndani ya Biblia. Qur'ani inatuambia Nabii Isa kathibitisha Torati, tumeipata ndani ya Biblia. Qur'ani inasema Nabii Isa alikuwa mtume kwa Waisraeli, tumeipata ndani ya Biblia. Sasa ukipinga ni wewe, sio kusema tu hiyo utadanganya hao. Kwani nilikuwa nadanganya? Hiyo maandiko nimeandika mimi. Mimi ndio nimeandika. Mimi sijazaliwa, hata babu yangu ako hapa hai duniani ilikuwepo. Babu ya babu yangu alikuwa hapa duniani zilikuwepo. Wewe na mimi tumezaliwa juzi mpaka tunamjua Chebukati ndio tuanza kujadili mambo yamekuwepo hii miaka yote. Mwenye anatudanganya hapa Kenya ni mmoja tu, Ibilisi. Naona kuna mtu alikuwa anangoja sana kusikia ni nani. Kama Musa Duma alikuwa amengoja. Yule anatudanganya Kenya ni Ibilisi peke yake. Msomaji, unajua mimi maadamu Bwana akasema mimi nataka kudanganya watu, maneno hao mimi nimetoka katika Qur'ani, nimetoka katika Biblia.
Na mwalimu wangu
Mimi sijakuja hapa, mimi sina intention ya kudanganya mtu hapa.
Vinamsuta ndo kwa maana
Mahali pa kudanganya ni huko nilikuwa. Huko ndio kuna kudanganyana. Mnapenda kudanganyana nakwambia we.
Unajua Mungu jana usiku nilipokuwa nimelala, Mungu akaniambia ya kwamba,
Sasa hivi amekaa mwanasiasa hapo.
Mungu akanionyesha ya kwamba huyu mwanasiasa ndio mtu ambaye yeye alichagua. Na kuambia ya kwamba huyu Mungu amemtia kidole. Saa 2 asubuhi siku ya uchaguzi mtakuwa mmeshampigia kura wote. Semeni haleluya.
Next week anakuja mpinzani wake.
Jana usiku nilipokuwa nimelala, Mungu akaniambia kwamba sasa amepata maamuzi bora kwa ajili ya taifa.
Yaani last week Mungu alikuwa hajui kwamba this week huyu atakuja. Huko ndio mnadanganyana bwana.
Unajua ya kwamba Yesu alipokuja duniani amenitia upako kwa ajili ya kufanya miujiza.
Kuna vitu hapa mapito.
Wagonjwa wote waleteni kwa Yesu, watapokea muujiza.
Akimaliza kuhubiri mlete wagonjwa wote kwa Yesu, unasikia baadaye
Na kanisa mjue ya kwamba tunahitaji tujenge hapa hospitali.
wanachangia kujenga hospitali. Na kwa mhubiri anasema walete wagonjwa kwa Yesu watapona. Leo dunia nzima dini gani inaongoza kwa mahospitali? Hata hapa Isiri hospitali mingi ni gani? Za Wakristo. Yesu ameenda wapi? Si ndio hiyo uongo? Hata kama yani tuache uongo zingine nyingi. Amonaji maposta kila mahali, leteni wagonjwa kwa Yesu watapata muujiza wao. Hatuzioni hizo posta. Kwa TV hatuoni wakitutangazia tuwapelekee wagonjwa. Mbona mahospitali mko nazo? Si mngefunga mpaka Kenyatta Hospital. Wakati wa Yesu anaenda penye wenye matatizo. Wakati wenu mnasema wenye matatizo waje kwangu. Wakati wa Yesu analisha watu zaidi ya 5,000 kwa mkate na anadiniki na vipande vya samaki.
viwili.
From two pieces of two loaves analisha over 5,000 people. Huyo ni Yesu. Waongo wa leo watu 5,000 wanalisha tajiri mmoja. Halafu unatuambia ati mimi nimekuja kudanganya. Waongo ni huko kwenu. Hebu mpe mwenye miwani. Mimi sikuja kudanganya. Elimu haiendi hivyo. Wewe kwa madai kwamba nadanganya, mimi nimeshaachia hapo. Wewe kama unaona nakudanganya, elimu nishafikisha na sina shida ya kushindana na mtu. Ndugu yangu, hayo maneno niliyokuwa nasema ni yangu au yameandikwa?
Ndio. Imeandikiwa.
Imeandikwa. Sasa huyu akidai mimi nadanganya watu, inanikuwa nikufanyia haki kweli?
Labda kwa kopi yake.
Eh?
Hapo siwezi kuwa mwakili mimi.
Hebu nakuuliza, hayo maneno nilikuwa nasema ni uongo?
Yapi ya kudanganyana mapasta kanisani au yenye mmesoma kwenye vitabu?
Sasa si ndio nasema yoyote kama mapasta kanisani ni waongo au yale nilisoma kwa kitabu, kuna uongo hapo?
Hamna.
Sasa huyu mbona niite muongo?
Ndio maana nimewacha. Kwa hiyo ukiniita muongo na nasema kweli, na wao mashahidi wako kando yako wanaona hivyo. Ningeuliza hawa ungesema ni Waislamu. Huyu si Muislamu. Mpe mic tumalizane. Mpe mic. Mimi kwa nataka nijue tu kama nimekuja hapa kusema uongo na achana na hii mic. Alafu naenda tu sasa hivi natafuta mahali wamepika vizuri nikule. Kweli au si kweli Waislamu? Kwa hiyo mtu aliyefunga na anasema uongo kuna saumu hapo? Hey, kama ningekuwa nimekuja hapa kusema uongo,
Ibrahimu, mi naona huyu kaka hapa, kuna mwingine hapa. Wacha tumalize hii story, wacha tumalize hii mjadala, tutaendelea, lakini ujue ya kwamba swali niliyokuwa nimekuuliza huku nijibu. Nilikuuliza Ibrahimu alikuwa anaenda msikitini, ukaniambia si lazima nyumba. Nikakuuliza kitabu gani alikuwa anatumia, kulikuwa na Qur'an? Hakuna. Waislamu wa kisasa, ukipata Muislamu silaha yake inakuanga Qur'an. Kuna vitabu zingine kando kama za hadithi, hiyo lazima ndio ubainike kwamba wewe ni Muislamu. Mimi hukuweza kunionyesha wakati huo kama walitumia hizo. Tumalizie hapo. Asante, nimeridhika na yale umeniambia, lakini sikubaliani nayo. Twende mbele, uliza mtu mwingine.
Mpe mic. Kwa hiyo unafikiri wewe ndo wa kwanza? Wakenya walikubali maamuzi ya Martha Koome, lakini wengine hatukubaliana nayo, but we can't do anything. Ruto is our president. Sasa wewe usipokubali, Uislamu inabaki dini ya haki, ubadilishi chochote na Wakristo wamepotea. Kwa lazima ukubali. Ungekubali ungekuwa kama Hussein. Hussein alipokubaliana na sisi, huyu hapa akawachana na Evans zaidi Hussein. Wewe kinachokufanya bado umekaa hapo ni kwamba haujakubaliana, sio lazima useme. Kweli au si kweli Waislamu? Your actions speak louder than words. Wewe kubakia kwa hiyo meza ni kwamba hatujakubaliana hata usiposema. Na kisha ukisema sikukujibu, hapo utakuwa ndugu yangu usemi kweli, kwa sababu nimekuuliza Adam na Hawa nani alikuwa fundi ndio akuwe na hilo jengo, au sikuuliza ukakosa? Kisha nikakuuliza walikuwa na nyumba kwa Biblia, ukasema sio lazima itajwe, na mimi nikakwambia pia hiyo ambayo unaitaka katika Qur'ani sio lazima itajwe, kilichotajwa ndio mimi nasema. Sasa mbona unataka kuifanya ni kama mwenye hatujui pe tunatoka? Ukauliza walikuwa wanasoma kitabu gani, nikakutolea andiko na ikaeleza vizuri, kuna suhufi zilizokuwepo, kuna wahai waliotumiwa manabii na listi ikatajwa mrefu. Kweli au si kweli Waislamu? Lakini Muhammad kateremshiwa Qur'ani. Sasa Muhammad ni wajuzi, unataka Adam asome kitabu alichokuja nacho juzi? Hiyo yote nimesema. Wewe ukisema sikukujibu, ni wewe mwenyewe umeweka pamba kwa masikio, sio kwamba sikujibu. Huko kote tumepita mpaka tukafika kwamba hivi vitabu zimekuja kuthibitishwa yale yaliyokuwa kabla yake. Hebu mpe ndugu yangu hapo. Kwa hiyo naona walimu ni wengi, maneno ni mengi, maswali ni mengi. Ndugu yangu, hayo maneno ambayo unasema tumesema au hatujasema?
Yes. Umesema tu.
Wewe mwenyewe ndio ulikataa kusikiza, lakini wenzako hao wote wanaweza kuwa na tumekubaliana na hawa kwamba waseme hao maneno nimesema. Mbona hao Wakristo wenzako wanasikia, wewe mwenye swali hausikii? Inamaanisha hukuwa na nia ya kusikia from the word go. Kweli au si kweli Waislamu? Wenzako wanaweza kuwa wanasikia kitu na wamekaa hapo, na wewe mwenye kuuliza usikii kweli? Hebu ndugu yangu unaitwaje? Najua ndio mgeni hapa.
Mimi naitwa Derek Shukuru.
Derek. Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu, na wewe?
Mi ni Mkatoliki
Wewe ni Mkatoliki.
kabisa.
Derek, karibu katika Uislamu. Unajua ndio njia ya kweli na ndio njia ya haki, na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Sijui unasemaje?
Unajua mi ni Mkatoliki lakini kitu ambacho naweza nikasema ni Wakatoliki na dini zinginezo au na Uislamu, kila mtu ataenda mbinguni, lakini Mungu hataangalia dini ya mtu au alikuwa Muislamu au alikuwa Mkatoliki.
Ni kweli?
La kitu ambacho naweza nikasema tutende yaliyo mema tu, ndio kuna amri 10 ambazo zimeandikwa kwenye kitabu, tuzifuate tu ndio tutaingia mbinguni.
Hivi ndugu yangu, mimi nimekusikiza vizuri.
Kabisa.
Umesema kwamba siku ya mwisho Mungu hataangalia dini.
Hata angalia dini,
Sasa hebu sikiza na kuonyesha tu maandiko mawili, moja katika Biblia na moja katika Qur'ani, alafu fanye maamuzi yako, sawa? Nitakupa muda wa kufikiria. Hebu nisomee 40:40 Qur'ani.
Haya mwalimu wangu.
Yes, isikize kwa makini alafu nitakupa time ufikirie kuhusu hizi maandiko mbili. Sitaki kukuhoji hapo wala nini. Wewe mwenyewe tu ufikirie. Sawa ndugu yangu?
Ana masikio huyo.
Ehe.
Huyo atasikia, atajifunza. Inasema mwalimu, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Si ni kweli ndugu yangu, ukifanya makosa, hiyo makosa ni juu yako, si ni kweli? Sio kwamba kuna Mwisraeli mmoja atakufa kwa mao mahali akubebee wewe dhambi. Kwa hiyo kuna watu wanasema, oh, Yesu alichukua dhambi za watu huko msalabani. Yaani wewe uvute bangi hapa Isili, lakini mwenye anapelekwa pangani ni Yesu. Ah, wewe acha hizo. Hizo haziendangi hivyo. Wewe ukivuta ni wewe umevuta, miaka 10 utafungwa wewe, sio Yesu. Endelea.
Aya, inasema mwalimu wangu, na afanye wema
Na kisha anayefanya wema
akiwa mwanamume au mwanamke,
akiwa ni mwanaume au mwanamke,
naye ni Muislamu.
kisha kuna condition. Kwa ubaya haijaweka condition, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, ukifanya mabaya unalipwa hivyo hivyo na mabaya yako, kweli au si kweli? Lakini inapofika kwa wema, ukiwa ni mwanaume au mwanamke na kisha wewe ni Muislamu, endelea.
Inasema mwalimu, basi hawa wataingia peponi,
Hawa wataingia peponi, paradise.
waruzukiwe humo, waruzukiwe humo bila hisabu.
Tutapewa riziki huko na Mwenyezi Mungu bila ya hesabu. Hiyo ni aya nimekutolea katika Biblia. Nimekuambia nakutolea aya mbili tu, nikuache ufikirie kama dakika 5 6 hivi, alafu turudi niambie unaonaje hayo maneno. Hiyo aya umeielewa? Sasa sikiza hii ya Biblia 15:17 wa Korintho wa kwanza.
15:17 wa Korinto wa kwanza. 15:17 wa Korinto wa kwanza.
Changamsha mkono.
Mwalimu niko hapo mbio sana. Inasema mwalimu 15:17 Korinto wa kwanza inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Endelea.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hayo maandiko mawili umeyasikia?
Anasema CD rudi nyuma.
Oh, rewind.
Ili inaonekana sijatouch.
Rewind.
Inasema mwalimu, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki. Umesikia maandiko mawili vizuri?
Mimi nimesikia.
Umesikia vizuri?
Nimesikia. Lakini amesema kama hakufufuka imani yenu ni bure. Sasa sisi tunaamini Yesu alifufuka.
Mpe maiki. Nilikuwa najua utasema hivyo. Nisomee hapo 15. Alafu nisomee 15 mara moja tu.
Abedi.
Abedi, wewe sikiza msomaji, wewe usiwe na shida. Hata huyu Hussein alikuwa anakaa hapo hapo na Abedi na Yusufu. Hata kuna ule mwingine wa juzi alikuwa anakaa hapo hapo na Hussein na Yusufu. Wewe usifikiri uongo yake kwamba huyu ana akili ya kutofautisha kati ya uongo yake na ukweli wa maandiko. I'm not bothered. Yeye hata kapiga kelele, Abu Jahal hakuzuia Makureishi waliosilimu kusilimu. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Wanafikiri he is not making any history. Wewe jaribu kumzuia mtu kujua ukweli, lakini anaipata tu. 15:15.
Anasema mwalimu hapo hapo kwenyewe. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Mpe mic. Kwanza sababu ya kuonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu unajua ni nini?
Sijui.
Haya, malizia.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
ambaye
hakufufuliwa.
Mpe mic.
Hakumfufua.
Mpe mic. Ni mimi nimesema au Biblia?
Nimesikia kwamba hakufufuliwa.
Nani amesema?
Biblia inasema.
Na inawafanya kuwa mashahidi wa nini?
Wa uongo.
Kisha mkiwa mmemwamini Yesu alifufuliwa, mnakuwa mmekuwa kwa imani gani?
Ya uongo.
Alafu mnakuwa mmefanyaje?
Hayo maandiko mimi
Haya, yafikiria basi.
Mihadhara mbalimbali Tupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.